Yes guys, yes guys, yes guys, yes guys. Hapa sasa ndio tumefika na venye tumefika hapa ndio ni pale ambapo niliweza kumhamisha huyo mama 5 years ago. Nikiwa nilikuwa na mkokoteni, nilimtoa sehemu za Athena nikiwa namleta huku. Nimeanza safari, nataka nifike hapa niweze kuulizia kama bado yuko ama hayuko. Cameraman, mtaelewa the background music ni hiyo, ni ya kanisa. Tusipitwe strike by the way. Yes, habari yako? Habari zenu? Yes. Hata mimi nimewatembelea hapa.
Piga picha. Piga picha.
Nilikuwa naulizia kuna mama ambaye niliweza kuhamisha hapa.
Ya.
Eh,
Yes, na sijui kama bado anakaa huku. Alikuwanga Doten na alikuwa na watoto watano.
alihama.
Ngapi picha?
Alihama?
Eh, alihama.
Amekuwa na muda gani?
After miezi 2 hivi.
After miezi 2. Guy, na mnaweza kutuelezea penye alienda?
Ngoja picha.
Ni kama na hapa hivi nyuma.
Oh. Na nyuma ya hii nini, nyuma ya hii plot ama
Mama pia ngapi nyuma hapa?
Nyuma kabisa.
nyuma kabisa?
Ma, ma.
Si tulikuwa tunaomba habari zenu? Yes.
Haturuhusi kuongea na watu kutoka kwa hii plot.
Haina shida, hatuna shida brother.
Nje.
Si madhe, unaweza kutusaidia?
Naweza kusaidia tukiangalia.
Sawa sawa, asante, tutashukuru.
Sawa, acha
Kwa plot ndani haturuhusi kuongea na watu hapo.
nikuje niwaonyeshe.
Sawa sawa, kuja tutashukuru. Wacha utupate huku.
Huyo amelewa.
So tumeambiwa kuwa huyo mama alihama. Tusikie ni kwa nini huyu mama aliweza kuhama hapa, ama maybe majukumu iliongezeka na akaamua kuhama. So wacha tupate habari katika huyo, kutoka kwa huyo mama na aweze kutuelezea tukiwa bado tuna jaribu kumtafuta. Unaweza kuja tu haraka haraka madhe? Yes. Unaweza kuja tu haraka haraka tuweze tunapita huku ama huku? Oh, sawa. Gai.
Nenda huko.
Umesema amekawia sana, amemaliza miezi 2 since ahame.
Nenda huko. Kuja. Twende. Kuja.
Oh, miezi 2.
Kuja. Piga picha.
Oh, tutaongea kwa sauti kidogo juu kamera yetu hatuna microphone ile yenye itatunini.
Piga picha. Piga picha. Piga picha.
Aha. Guys, sasa mbona alihama hapo? Mlikuwa mnalipa pesa ngapi?
Piga picha.
Ilikuwa girigiri.
Ilikuwa ngiri mbili.
Piga picha.
Ilikuwa ngirigiri ikiwa token nyingi.
Piga picha.
Oh, sasa kama token haijawekwa.
Piga picha mimi.
Eh, eh.
Yes.
Nga picha hapa.
So anaweza kuambia kwa nini aliweza kuhama?
Piga picha.
Kuna mama wako wanasikizana na yeye hapo kwa plot.
Oh.
Eh.
Piga picha.
Wow.
Nga piga picha.
So hiyo ndio maana ilifanya ahame.
Mm.
Oh.
Piga picha. Nga piga picha.
So mimi nitashukuru sana.
Eh.
Mimi naitwa Mark.
Hivi.
Ah.
Na mimi nafanyanga, pole baba.
Nga piga picha.
Pole, mimi
Oh,
Piga picha.
nafanyanga charity show.
gidhi iye kae.
Na charity show
Eh.
Piga picha.
nafanyanga hiyo charity show kusaidia saa zingine wale ambao maybe hawajiwezi, na tunajua kuwa watu wako na shida tofauti tofauti.
Nga piga picha. Nga piga picha. Nga piga picha. Nga piga picha.
Eh.
Yes.
Hiyo ni kikundi gani?
So tunajiita charity show, Mark Charity Show.
Nga piga picha.
Iko wapi hiyo kikundi?
Kikundi si kikundi, si tuna situpitangi barabara ya huku kuliko huku nilisikia wimbo yenyewe.
Mm.
Yeah.
Nga piga picha.
Hii si kikundi.
Eh.
Hii ni mimi ndio nimejitolea, na saa zingine na kuanga na wale mafans ambao pia wakiwa wamesikiza story yako na wameendelea ni vyema kusupport, wanaweza kusupport.
Nga piga picha. Ma, ma.
Yes, so hivyo ndio tunafanyanga.
Nga piga picha.
So
Sawa.
Nga piga picha.
yes, sasa kwa huyu mama ni mimi ambao niliguswa na story yake na nikaona na kamera unaweza rudi mbele,
Baba.
unaweza kuja mbele utushike tukiwa tuna nini na mbele na uchunge
Ngoja nga.
usininiwe. So that is why nimeona ni vyema leo niweze kumtembelea.
Mm. Mm. Eh.
Nga piga picha.
Yes. Na bado alikuwa na wale watoto wake watano.
Ako nao watoto.
Oh.
Mm. Lakini msichana wake ako na mtoto mdogo.
Nga na nyuma.
Msichana wake huyu mnini?
Ule mkubwa.
Oh, huyu mkubwa.
Eh.
Nga piga nyuma.
Oh.
Eh.
Nga enda nyuma hapo.
So huyu ako na mtoto.
Eh.
So hiyo ni kama majukumu ilikuja wakaongezeka.
Nga enda nyuma, nga enda nyuma.
Majukumu imekuwa mingi huko. Na unaona mzee hana kazi mingi.
Nga enda nyuma.
Ya kujishikilia.
Oh, mzee. Oh, mzee pia hana kazi ya kujishikilia.
Nyuma. Ngana nyuma.
Wow.
Juu anakuanga tu na boda.
Ngana nyuma.
By the way, hata huyo aliniambia ati hiyo boda ni kama ni ile ya kuniniwa ya hii ya, alipewa na mtu anarudishanga return.
Ngana nyuma. Ngana nyuma. Ngana nyuma hapo. Ngana nyuma.
Sikujua juu sikuwafuatilia.
Huyo mama aliniambia wakati huo. Yes.
Sikujua.
Nga pita.
Guy.
Sasa yenye sijui kama ni hii plot ama ni gani.
Ah, so tunaweza angalilia. I think ni hapa, si sasa huwezi nini? Haujui penye walikuwa haswa.
Sasa sikujua walihamia. Lakini ilikuwa hii area.
Wow, juu, kuna mtoto ambao wakati ambaye tulikuwa tumeshuka pale akatuelezea hapo kwenu, na huyo pia wakati ambapo ulisema tumhudumie akasema kuwa ni kama kuna kanisa ingine na pale mbele ile kanisa ingine alijaribu kutuonyesha ni kanisa ingine iko pale mbele.
Nga tena kanisa. Nga tena kanisa.
Hebu twende tuangalie.
Yes. Wacha tujaribu kama tunaweza mpata.
Nga tena nyuma. Nga naenda nyuma.
Tutashukuru sana, na hata yeye leo kama tunaweza kula na yeye katika meza moja itakuwa ni kitu vyema sana.
Nga kuja nyuma. Nga kuja nyuma.
Mzuri.
Yes. Saa hapo mlikuwa mmekaa na yeye kwa miaka mingapi? By the way, alikuja akakupata? Juu wakati
Nga kuja nyuma.
Ni kwama nilihama nikakuja nikampata.
niliamhamisha hapo, oh, wewe ulikuja ukampata. Juu wewe wakati nilimleta siku
Nilikuja nikampata.
yes, sikukupata by the way. Hii ni kitambo.
Venye nilimpata ikawa ni kama kuna mama huyo mama mwenye umeona ametoka hapo mweusi.
Ma, ma bei tunda.
Yes.
Ma, ma, ma,
Hawako wanasikizana kabisa.
Oh, huyu mama mwenye tumepata kwa hii mlango ya kwanza.
Hii ingine.
Oh, hii ingine.
Huyo alikuwa anakimbiza huyo mwanaume.
ma, ma,
Hawako wanasikizana.
Oh, huyo mwenye alikuwa na nini? Oh.
Hawako wanasikizana juu alikuwa anachukua nguo za mtoto wake anapea watu wengine.
nga, ma piga ma, nga kuja.
Hey guy.
Ma,
So sad.
Sasa ndio hawako wanasikizana.
Baba nyamaza.
ma, ma, tena kanisa huko.
Nyamaza. Yes.
Sasa hawako
Wa.
Nga piga picha.
wanasikizana.
Nga piga picha.
So umesema alihama pahali then hapo tena akahama tena.
Inaonekana tu ndio hiyo shida.
Oh.
Nga piga mimi.
Wacha tujaribu, tuko katika safari, najua Mungu
Mungu atatenda.
atatenda, atatuelekeza na tutampata na tuweze kuongea na yeye. Tuseme moja mbili tatu yenye
Nga tena kanisa.
inaweza tokea.
Mungu akiwa mbele hakuna yenye haiwezekani.
Asante. Asante sana. Hata kwanza nimeshukuru sana kwa maana umechukua wakati wako. Mara mingi kupata mtu katika harakati zake then upate kuwa anaacha vitu zenye anafanya na anataka kukusaidia, hiyo ni roho pia.
Nga picha hapa.
Wachache sana wanakuanga na roho kama hiyo.
Anga.
Yes.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Wow, na wewe sasa unafanya kazi gani?
Mimi nafanyanga kazi ya kuuza matunda.
Au unauza matunda hii ya kutembeza?
Nauzanga hii ya kutembeza.
Yes.
Nga kuja nyuma.
Sasa
Nga
hiyo ni uko na pahali pako ama uko na umejua?
Sina mahali pangu.
Ni ile tu ya kutembeza tu wewe unatembeza.
Ni kutembeza tu, kukikauka tunakaa kwa nyumba.
Wow. Mungu atakuja kukuonekania siku moja, atasimama na wewe na hii roho yako.
Mungu atasimama.
Najua siku moja vinye roho Mungu alituguza tukaendea huyu, tunamuendea na tukimpata, najua hata we siku moja tunaweza kukutembelea na tupate hata we uone uwepo wa Mungu kwa ile roho ambayo uko nayo.
ma anguka. Ma anguka chini. Ma anguka chini.
Yes. Na sasa wewe uko na mzee?
Mzee wangu tuliachana kitambo sana.
Yes.
Aliacha hao watoto. Aliacha hao watoto, aliacha huyo akiwa na mwaka moja.
Uko na watoto wangapi?
Kuna watoto wanne.
Uko na watoto wanne?
Kuna vijana wanne.
Vijana wanne. Wow. So hao vijana wanne unaishi nao pamoja pale kwa hapo kwako penye tumekupata?
Tuseme ni mimi wanategemea, juu wanakuanga na mama. Sasa ni mimi wanakulanga mkono wangu, kusoma wanakuanga tu mkono wangu.
Oh, umesema wako na mamako.
Wanakuanga na mamangu. Na kusoma wanasomanga
Nga tena kanisa huko.
Oh. So umesema tuingilie hapa.
Nga ingisha hapo.
So wow. So hiyo ndio maisha. Sasa hapo kwa siku unaweza kuwa unapata pesa ngapi?
Nafanyanga tu 400.
Na jinsi ambavyo tumefahamishwa ya kwamba leo ni ibada ya vijana, ya wazee,
Per day. Hiyo sasa ni profit ama?
Hiyo tu ndio inakuanga profit.
ili tu tuwatambue,
Tunanunuanga matunda ya 400, narudisha tu 400.
si wangekuja mbele pia wajitambulishe kidogo, kwa sababu wengine hata tumewasahau.
Ah, biashara mzuri. Sasa ikiwa ni kitu ambao unaweza kuwa umefanya in large scale, inaweza kuwa kitu ya nini sana, inaweza kukupea pesa mzuri.
Eh.
Yeah.
Hiyo tu ndio nakuanga tu nayo sana.
So oh.
Nikipata hiyo time, nikienda nikinunua, kinipea tu hiyo 400, na save 100 kwa shule, hiyo ingine natumia labda wana chakula.
Mm. Yes. Wow. Tunakuombea sana na najua Team Mark, Team Mark siku moja watakutembelea, na ukitembelewa usisahau watu wengine, unashika pia mwingine mkono, unawaonyesha njia, na cha muhimu ni ujue Mungu.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Mbona leo ni siku ya Jumapili hujaenda kanisa ama unaendanga siku ya Saturday kama mimi?
Si kwenda, si kwenda, naendanga lakini leo siku
Oh. Wow.
Eh.
Basi maombi ndio ngao kwa kila kitu.
Eh.
Sisi kama Team Mark mara mingi tunasemanga ni maombi.
Eh.
So umesema ni hii ploti?
Eh.
Oh, sawa.
Wacha matakataka ichomeke kwanza.
So hapa ndio wanaishi.
Mm.
Guys, so director, you can show them the nini?
Baadaye mimi sina pesa, leo ni Jumapili.
You can show them. Si hata mimi naweza ingia. Yes. Wow. Ni hapa ndio huyu sasa.
Ndio hiyo.
Habari? Yes. Mko salama? Yes.
Aya.
Wow.
Tumetembelea nini?
Tumewatembelea.
Mm.
Nimekutafuta.
Sana.
Nimekutafuta. Nilishuka huku saa 1 asubuhi na hadi saa hizi. Ndio ni dakika ngapi mtu anaweza ni saa ngapi? Tuone ni saa ngapi?
Uko na simu? Labda tuhakikishe hii.
I think ni saa 5 inaelekea na kitu, si ndio?
Hebu tuhakikishe hii yangu, tuhakikishe ni saa ngapi.
Nikuje kwenu?
Yes.
Eh, nitakuja.
Kwani ulisama huko juu?
Eh, nimekaa ama huko juu.
Oh. Ndio huyo ananiambia ulihama ukaenda pahali pengine tena ukahama ukakuja huku.
Eh.
Sawa sawa. Guys, tumefika pale ambapo tulikuwa tunataka. Huyu ndio yule mama ambaye nilikuwa nawaambia aliniguza roho. 5 years ago aliniguza roho. Na vile aliniguza roho, nasema ni Mungu tena ametuunganisha pamoja tuweze kushare na yeye. Keep on the next episode, utakuwa unaona mzungumzo mengi tukiwa pamoja na yeye tukijadiliana.